Mimi naitwa Isaac, ni mkazi wa hapa hapa mtaa wa Mlimani, lakini tuko eneo la FFU. Hapa kuna baadhi ya masweta, kuna masweta baadhi, kuna sweta kama hili hapa la mtoto mdogo wa shule, na pia hapa kuna sweta na kuna begi kwa ajili ya mtoto pia wa shule ya kuwekea madaftari. Kwa kweli hata hapa kwenye hii kifusi inaonekana kuna masweta mengi ambayo bado hayajafukuliwa, lakini yako mengi sana. Kwa kweli ni zaidi ya 21. Ni zaidi ya 21.
Zaidi ya 21.
Kwa kweli sio picha nzuri kwa sababu inaonekana ni watoto wengi waliopotea mahali hapa. Ni baadhi tu ni kama haya masweta pamoja na picha ambazo ndio zilikuwepo za watoto hapa.
Hizo picha ni za nani?
Za watoto wadogo waliopoteaga pamoja na mtu mkubwa. Inaonekana labda bado hajafukua, lakini inaonekana kuna kitu kiko ndani ya kaburi.
Kwa kweli ni hali ya kusikitisha. Kwa majina naitwa Ali Yahaya Kimpuro, ni mkazi wa maeneo hapa kwa Melita. Kwa kweli hali hii inasikitisha na inahuzunisha kwa umma, hususani jamii inayozunguka eneo hili hapa, na hadi hata watu wengine wanaogopa kuhofia kuishi maeneo haya, na ni jambo ambalo halifai katika umma huu, hususan katika Uislamu inapiga vita sana. Na huu mama inaonekana kwamba ananasibishwa na Uislamu, na Uislamu tofauti na Muislamu tofauti. Mtu kufanya kwake mazambi atayabeba yeye kama yeye, lakini swala la kwamba ni Muislamu ndio umefundisha, hapana. Huu mtoto aliouawa ni Muislamu. Kwa kweli tumehuzunika sana na tumesikitika sana. Hata mimi kwenye msiba nimekuwepo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli kuna vingi ambavyo nimeviona vya ajabu sana. Kwanza ni haya masweta yaliyopatikana ya watoto tofauti tofauti, shule tofauti tofauti, yameshachukuliwa na polisi na karibu 20 na yako polisi kule, na kuna mengine ambayo bado yanaonekana yako hapa, na kuna vitabu vya ajabu vilishikwa hapa viko polisi, vingine vimeshaenda, vingi sana vya ajabu, vya picha za kuhuzunisha, za kusikitisha ambazo hazifai katika jamii hii ya sasa. Inasemekana yule mama baada ya kushikwa kutiwa nguvuni aliletwa hapa na pakafukuliwa baadhi ya vitu vikatolewa. Mimi wito wangu nilikuwa naomba serikali ingekuja labda ifukue, kuna mengi zaidi. Na kingine, huyu mama aeleze mtandao mzima, anaonekana hayuko mwenyewe. Hii ni cheni ambayo ni ndefu sana, inatakiwa ionekane hii cheni inaishia hadi wapi. Kuuawa kwake au kushikwa kwake sio ndo fundisho. Fundisho iwe ni kwa wengine ambao wanahusika nao. Kwa kweli kwa kazi hapa alikuwa anafanya, najua ni kuna kibanda tulikuwa kiko hapa na mume wake alikuwa ni fundi viatu. Kwa kweli wengi ni wamekuja kumpa pole, maana mfio wa hapa sio maeneo ya mbali, ni mjirani wa hapa pa. Wengi waliokuja hapa ni kwa ajili ya tukio la kufiwa kwa huyo mtoto na kumpa pole. Japokuwa hii hali sio ya kirafiki sana na wala sio ya kufurahia, ni ya kusikitisha sana.